Online ni Lokoma TV. Hapa tulipo tupo tunakula AC kali vizuri tukizungumza masuala ya kimichezo. Hili ni dambwe la kimichezo na leo hii nipo na tawi la Yanga on Fire ambao wao ofisi zao zipo mtaa wa Mombo pale maeneo ya Temeke hospitali ama karibu na Dawasco pale.
Yeah.
Ukishafika Dawasco pale ama karibu na ofisi za CCM pale, basi unaliona tawi lao unaliona vizuri kwa ukaribu kabisa, bendera kubwa ya kijani na njano inapepea pale. Kwa ukifika pale utakutana na viongozi, utakutana na wewe msemaji kama hivi, lakini pia utakuta wanachama wapo pale wakiwa wanazungumza hili na lile kuelekea kwa timu yao ya Yanga.
Yeah.
Ikumbukwe tarehe 24 mwezi huu kule nchini Algeria, Yanga anarudi tena kwenye ardhi ambayo haitowasahau kamwe. Msimu uliopita walicheza pale na klabu ya USM Alger na kwenda kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Kabisa.
Goli lilofungwa na Jumaa Shabani Sodai ya Bemba ambaye kwa sasa yuko maeneo ya viunga vya Azam kule, lakini historia yao ni kubwa sana iko pale.
Yeah. Kubwa sana.
Tunazungumza mchezo wa huo dhidi ya CR Belouizdad, ambako hawa CR Belouizdad nitakwambia kwenye ligi yao wanafanya kitu gani, lakini ukweli ni kwamba tunaamini kabisa klabu ya Yanga wako tayari kwenda kuisimamisha tena dunia kama ambavyo wamekuwa wakifanya.
CR Belouizdad. Yeah. Tuko tayari.
Tupo hapa kwa udhamini mkubwa sana kwa sasa wa tamthilia nyingine bora kabisa, tamthilia ya Wimbi. Na kuibia siri, Wimbi series inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Saa ni saa 4 kamili usiku mpaka 4:30 usiku. Chaneli gani? Chaneli inayoruka hapa ni Magic Maisha Magic Bongo ya pale DSTV channel 160. Siku ni Jumatatu mpaka Ijumaa, na marudio sasa ni Jumatatu hiyo hiyo mpaka siku ya Ijumaa. Marudio ni saa 10 kamili jioni mpaka 10:30 jioni. Lakini kwa kutokana na umuhimu na unyeti na ubora wa tamthilia hii, wamewatengea muda wale ambao wanakosa muda wa kawaida. Basi siku ya Jumapili pale saa 5 kamili juu ya alama mpaka jogoo litakaporuka bonanza, unapata nafasi ya kuangalia tamthilia hii marudio ya wiki nzima. Baada ya kikao cha familia na baba au na mama, mnakaa pale sebuleni sasa, watoto wamelala, mnaanza kuangalia tamthilia taratibu, ude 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 mpaka inapokamilika. Ndio mdhamini wangu ambaye kwa sasa niko naye hapa. Lakini nakukumbusha tena, hii ni Lokoma Radio Online. Mimi ni Isike Fred the L Capitano. Nenda pale Instagram andika tu Isike_Fred. Umenipata mzee wangu. Lakini niko na mwanangu Hussein hapa.
Once again.
Mtitwa_GR Instagram.
Semaji la tawi la Yanga on fire.
Semaji la tawi la Yanga.
Tawi lenye nguvu na ushawishi na lenye kutoa kila aina ya support pale ambapo timu yetu ya Yanga inapocheza.
Tawi lenye nguvu na ushawishi. Halo we, halo tena. Safi sana. Sasa nataka tuje kwenye eneo moja la kuliangalia.
Ndio bro. Ndio.
Kwa sasa watu wanasema Yanga ni kama mmevurugwa hivi. Toka mmemrarua mtani 5-1. Mji hauzi, mji haupoi, yani mji haukai. Leo bango litawekwa Tegeta 5-1. Leo video ya magoli itawekwa Magomeni. Leo Morocco wataweka bao la nani, video fupi ya magoli, kwamba mnawakera wenzenu sana. Kwa nini mnawafanyia hivyo wenzenu? Na wale ndugu zenu wale, sio watani zenu wa jadi wale. Mbona hii nongwa sasa?
Kabisa.
Hii sasa hivi ni nongwa.
Hii sio nongwa bro.
Nongwa kaka.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ahmed Ally hapumui.
Hapana.
Kaka, yani kina Chiko wakai kwa raha.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja bro.
Kina Chama hapumui kaka. Mbona mnanyima amani wenzenu namna hii?
Kwanza ushindi huu wa goli 5, mimi nataka niweze kumpa pongezi rais wetu wa Yanga Engineer Hersi Said. Chini ya utawala wake tumeweza kulilipa deni hili ambalo lilidumu ndani ya miaka 11.
2012.
12 ya 12 bro.
12 Nchunga anafukuzwa ile.
Yani ili
Yanga anakula 5-0.
acha bro, yani chini ya utawala wa Engineer Hersi
Simba Juma Kaseja nakumbuka, Mafisango, Emmanuel Okwi, Sunzu, Bobani, kina Simba ile.
yeye ndo anaenda kupiga penalti ya mwisho anatuua Simba ile. Na nataka nikwambie kitu kimoja kwamba chini ya utawala bora wa Engineer Hersi Said tumeweza kulilipa deni hili ambalo lilidumu ndani ya miaka 11.
Niambie vingi.
Kwa hiyo makofi mengi sana kwake Engineer Hersi Said. Yani ameenda kulilipa deni ambalo tulikuwa tunajiuliza tutawaeleza nini vizazi vyetu kwamba Yanga Afrika ilikula chuma 5 pale pale Lupaso. Umeona bana, lakini chini ya utawala wake bora na viongozi, kwa sababu Yanga ni taasisi. Kwa hiyo imeajiri watu wenye utashi na weledi.
Okay.
Wanafanya kazi kwa kutimiza majukumu, si kwamba taasisi inayofanyikisha kazi kwamba kishikaji ama namna gani vipi, hapana.
Yanga ni taasisi kubwa bro.
So ushamba sasa huu, maana kero imekuwa mnawakera wenzenu sana.
Hapana.
Mabango kila sehemu master. Na mmewaambia hamjamaliza mabango yanakwenda mpaka mikoani, Bagamoyo, Arusha, mtapeleka mabango. Ikiwezekana mtapeleka mabango mpaka Kenya, Uganda, haiwezekani kafikia huku.
Unapokuwa katika kilele cha furaha basi chochote unaweza ukafanya.
Ehe.
Na ndio maana hata wazee wetu wa busara wanatuambia kwamba unapokuwa katika kilele cha furaha usiahidi, na unapokuwa una hasira basi usiongee.
Oh. Okay. Okay.
Jitahidi kujikaza. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho tunakiingizia na utani wa jadi.
Okay.
Kwa sababu aliyefungwa hapa ni mtani wetu, ni mtu ambaye ametoka ubavuni kwetu. Kwa hiyo wacha sisi tuendelee kumnyosha. Sisi walitusimanga sana na hizi bao 5. Ndani ya miaka 11 bro ni mingi mno.
Zile za kwao zile.
Kwa hiyo acha sisi tutambe. Na ndio maana unaona tumechukua ubingwa, tumepita na gari letu pale la wazi pale Msimbazi. Hii yote kuwakera. Yaani unaweza kusema Simba wakati wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo walikuwa wapi? Mbona walikuwa wafanyi hivi?
Kabisa.
Lakini sisi tunawafundisha namna ya kusherehekea ubingwa, namna ya kuweza kusherehekea bao 5 kumfunga yeye.
Acha we.
Tunamuonyesha namna ya kuweza kucelebrate.
Wacha we.
Bana, nigonge ile ngoma ya darasa kwanza. Watu wana celebrate.
Bwana, watu wanataka wana celebrate huku bwana Icon wana amani pamoja na Kisingo wana amani, naomba mnisaidie. Watu wanataka kucelebrate hapa.
Watu tuna celebrate tu
Wanangu wa Yanga on fire wanaambia wanataka dude lile waruke nalo.
kabisa bro. Dude.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.